Ya kuweza kuaga hapo na taratibu zinazofuata baada ya hapo tena ni kuweza kupelekwa kwa ajili ya mazishi Machame hapo Kisereni, ambapo ni nyumbani kwao, ambapo ndipo ambapo yapo makaburi ya familia. Na ni wajuze tu niwakumbushe kuwa tumetoka moja kwa moja katika uwanja wa KIA mkoani hapa Kilimanjaro, ambapo mwili huu uliwasili majira ya saa 4 kasoro, ambapo baada ya kuwasili hapo ndivyo ambavyo ukaweza kuhifadhiwa katika gari hilo ambalo mnaweza kushuhudia sasa hivi linakuja likiwa limeandikwa Rest in Peace Dr. Reginald Abraham Mengi. Ndilo ambalo limebeba mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi, ambaye yupo kwenye gari hilo, lakini vile vile nyuma yake kuna gari ambayo inafuatia, ni gari ambayo wapo wanafamilia akiwepo mke wa marehemu pamoja na watoto marehemu wapo hapo, lakini na magari mengine yanayofuata ni viongozi mbalimbali wa serikali ambao wapo katika msafara huu, lakini vile vile tusiko maana ya viongozi wa serikali, wako wananchi ambao nao wapo kwenye magari yao wakiwa wapo katika msafara huu mmoja. Sambamba na hilo pia, mtazamaji wa ITV, lakini vile vile pamoja na wenzangu huko studioni Isaac Mpayo na Juma Kapalatu, ni kuwa kwamba wakati tunatoka KIA, uwanja wa ndege huu, kwenye kona hapo ukitoka KIA kuna kona kuingia kwenye barabara kubwa hii, barabara hii ya KIA, wananchi waliingia kwenye barabara. Nadhani mlifanikiwa kuona wananchi waliingia kwenye barabara. Baada ya kuingia kwenye barabara wakasimamisha gari, wakataka kuishika, wakasema jamani, tunaomba tushike. Kwa hiyo wakashika gari ambayo ilikuwa imebeba mwili wa Dr. Reginald Mengi. Ilikuwa wameguswa, wakasema washike walau nao washiriki katika msafara huu kwa kuweza kushika tu, kuonesha kwamba nao wameweza kuguswa na kuondokewa na mpendwa wetu Dr. Reginald Abraham Mengi. Lakini nikujuze tu kwamba sasa hivi hali inabadilika. Unajua tumetoka katika kipindi ambapo kuna mawingu na sasa ni mvua. Tuko hapa na sasa ni mvua ikiendelea. Manyunyu yameanza. Kadri tunavyozidi kwenda mvua ndivyo inavyozidi kuongezeka. Tumekuwa na kipindi cha mvua katika kipindi cha siku mbili tatu hizi katika mkoa huu wa Kilimanjaro, kama ulikuwa hujui, Isaac Mpayo pamoja na Juma Kapalatu. Lakini hapa nilipo tupo kwenye gari na waandishi na vyombo mbalimbali tukishirikiana, tuko na Global, tuko na Clouds, tuko na media kadha wa kadha hapa, tuko tumeshirikiana pamoja na vyombo vingine mbalimbali ambavyo vipo hapo. Bongo 5 nao pia wapo hapa, wote tukiwa tumejumuika wanahabari kwa umoja wetu, tukiwa katika msafara huu kwa ajili ya kuweza kusindikiza mwili huu wa marehemu Dr. Reginald Mengi huko Mkoseko, nyumbani kwake ambapo ndipo kwenye makazi yake, kama ambavyo ratiba tumeweza kupewa. Lakini nikukumbushe pia msafara huu una mkuu wa mkoa huu wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Anna Mghwira, lakini vile vile yupo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ameweza kuleta mwili huu, pia ameshiriki katika kuleta mwili huu hapa Kilimanjaro. Mheshimiwa Paul Makonda yupo hapa na viongozi mbalimbali waandamizi wa serikali nao wameweza kushiriki. Ehe. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tumeweza kukurushia matangazo haya tangu wakati mwili huu umeweza kuwasili, lakini sasa tupo katikati hapa, tuko eneo hili la KIA. Kadri ambapo tutazidi kusogea kwa maeneo tofauti tofauti, tutakuwa tunawajuza kwamba sasa tumefikia wapi. Na nikukumbushe tu safari hii Isaac Mpayo ya kutokea hapa KIA mpaka Mkoseko ni takribani makadirio ni kilomita 39, kilomita 39 kutokea uwanja huu wa ndege, kutoka uwanja wa ndege wa KIA, ambapo hapa ndo tunaanza kuagaaga kutoka moja kwa moja tukinyooka kuelekea huko Mkoseko Machame huko kwa ajili ya kwenda kupeleka mwili huu kusindikiza. Na ile hali ya mvua na manyunyu imekata. Sasa hivi tumerejea katika hali ya kawaida. Mvua hii muda ilikuwa piga kidogo imeanza, lakini sasa imekata. Haya ndivyo ambavyo tukielekea. Gari linalofuata nalolitazama hivi sasa ndilo hilo ambalo limebeba mwili wa marehemu Dr. Reginald Mengi, ambapo hata kumbukwa kwa mengi ambayo amekuwa akiyafanya Katika kipindi chake cha uhai wake, kama ambavyo tumeweza kusikia shuhuda mbalimbali, namna ambavyo amekuwa akijitolea katika kusaidia jamii, hasa wasiojiweza, wenye mahitaji, watu wenye ulemavu. Amekuwa mstari wa mbele kuweza kugusa. Tunakumbuka vile vile amekuwa hata kila chakula pamoja nao, kila ambapo mwaka unapobadilika kwenda mwaka mwingine, yeye amekuwa yuko mstari wa mbele kuhakikisha kuwa anashiriki nao chakula cha pamoja, lakini na hata kuweza kuwasikiliza changamoto zao ambazo zinawakabili, pamoja na kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza kufanikisha mambo kadha wa kadha ili kuweza kupiga hatua katika sekta nzima ya maendeleo. Tunapozungumza sekta mbalimbali ambazo marehemu Dr. Reginald Mengi aliweza kuzigusa, aligusa sekta tofauti tofauti kwenye michezo. Tunafahamu hivi karibuni tu tulikuwa na mashindano Serengeti Boys iliweza kutuwakilisha wa Tanzania, naye mlezi alikuwa ni Dr. Reginald Mengi marehemu. Aliweza kutoa mchango mkubwa katika kutoa hamasa kwa vijana wa Serengeti Boys kupambana ili kuweza kuhakikisha kuwa wanafanya vizuri na kuletea sifa taifa. Tutakumbuka katika mengi, si hayo tu, yapo mambo kadha wa kadha. Tumesikia shuhuda mbalimbali akizungumziwa namna ambavyo amekuwa akishiriki katika masuala mazima ya mazingira. Watu wameweza kuzungumzia kwa namna yao, lakini tukizungumza katika masuala ya kibiashara tutafahamu Tanzania imekuwa ina malengo ya kufikia uchumi wa kati kufikia 2025. Lakini sambamba na hilo kumekuwepo na vichocheo ambavyo vinavyoweza kusaidia. Vichocheo vyenyewe ni pamoja na kwamba tunahakikisha kuwa tunakuwa na Tanzania viwanda kufikisha hilo. Kwa hiyo hayo yote Dr. Reginald Mengi alikuwa akishiriki kwa moja au nyingine kuweza kuhakikisha kuwa anakwenda sambamba na malengo ya serikali, lakini vile vile sambamba na wananchi katika kuwanyanyua katika masuala ya kujikwamua. Tumesikia shuhuda mbalimbali, ameweza kujengea nyumba kwa wale waliokuwa na makazi duni. Kadhalika yako mengi, kisema niweze kuelezea moja baada ya jingine, yamkini naweza nisimalize kwa sababu kila mmoja ameguswa kwa namna yake, iwe ni moja kwa moja ama kwa namna nyingine, lakini ameweza kuzungumzia kwa namna ambavyo amekuwa kimfahamu marehemu Dr. Reginald Mengi. Na nikukumbushe tu kwa wewe ambaye upo kwenye runinga, yamkini kuna watu ambao hawapo kwenye runinga hivi sasa, wangependa kuweza kushuhudia matangazo haya moja kwa moja. Mitandao yote ya kijamii ya ITV iko hewani sasa hivi ikionyesha tukio hili moja kwa moja, tukizungumzia Facebook, tukizungumzia YouTube, tukizungumzia Instagram Live, tupo moja kwa moja kuhakikisha kuwa tunakuletea matangazo haya ya kuweza kusindikiza kwa mapokezi na kusindikiza mwili wa marehemu Dr. Reginald Mengi mpaka nyumbani kwake Mkweseko huko ambapo utahifadhiwa hapo kwa ajili ya kusubiri taratibu za ibada pamoja na mazishi ambazo zitakwenda kukamilika hapo kesho. Sauti hii unaoisikia ni ya Benjamin Mzinga, ikiwa niko na wanahabari wengine wa vyombo mbalimbali, tukiwa tuko pamoja hapa tukifanikisha hili la kuweza kusindikiza mwili wa mpendwa wetu na tukionyesha matangazo haya moja kwa moja kwenye vyombo tofauti tofauti. Naona hapo Millard Ayo naye yuko live kwa maana ya mubashara, tukizungumzia Bongo 5, tukizungumzia Clouds, tukizungumzia vyombo mbalimbali vya hapa Moshi, tukizungumzia Global TV,
Muungwana,
tukizungumzia Muungwana, wako mbalimbali mbalimbali, tukizungumzia na Dozen Selection. Kwa hiyo unaweza ukatembelea kote huko, lakini nikukumbushe tuna ITV, tuna mitandao mingi ya kijamii ambapo katika mitandao ya kijamii unaweza kupata fursa ya kuweza kupata matangazo haya moja kwa moja. Sasa nikujuze tu Isaac pamoja na Juma Kapalatu na wafuatiliaji wa msafara huu tunaingia Boma sasa. Boma baada ya kutoka Kia kwenye uwanja wa ndege, sasa tunaingia Boma. Lakini maeneo haya sasa ndio maeneo ambayo yana makazi ya watu. Na pata fursa unaweza ukashuhudia wako ambao wamejitokeza. Taratibu tutaanza kuwaona watu ambao wamejitokeza hapa wakisubiri mwili huo. Na naona hapo wengine wakichukua picha kupitia kwenye simu zao kuweka kumbukumbu wakionekana, lakini vile vile wako wengine wamesogea vituoni kabisa karibu na barabara.
Mwingine akionyesha heshima zake kwa kushika mikono mzee huyo, unaweza ukashuhudia ndivyo ambavyo hali ilivyo hivi sasa katika msafara huu ambao tunampeleka Dr. Reginald Mengi katika makazi yake hapo nyumbani kwake Nkweseko kwa ajili ya kupumzisha mwili wake. Baada ya hapo taratibu zingine zitafuata za ibada ya mazishi pamoja na mazishi yenyewe hapo kesho, ambapo tutapata fursa ya kwenda kufika kanisani, lakini baada ya kanisani tutaweza kurejea Kisereni hapo Machame Nkuu, ndipo ambapo kwenye makaburi hapo itafanyika tukio zima la kuweza kufanya mazishi hapo. Mtazamaji wa ITV, na kukumbusha tu matangazo moja kwa moja, tumetokea katika uwanja wa ndege wa KIA Kilimanjaro. Naam. Na sasa tuko eneo hili la Boma, safara ukiwa unaelekea hapo kama tunavyosema, na eneo hili kujuze tu, na si tu Boma bali ni Boma kwa Msomali, almaarufu Boma kwa Msomali. Nyumba ziko mbalimbali kidogo, na maeneo haya ni maeneo kidogo ya pembezoni ya wazi. Tunakatisha hapa, wako Watanzania ambao wamejitokeza katika vituo, lakini hali kadhalika wako wale ambao moja moja wamejisogeza kwa ajili ya kuweza kushuhudia tukio hili, ambapo utapata fursa ya kuweza kuwaona nao wakiweza kushiriki katika safari hii ambayo sisi tupo nayo hivi sasa. Haya, wananchi hao wakipunga mkono, kipungia mkono gari iliyobeba mwili marehemu Dr. Reginald Mengi. Nilikuwa nikizungumzia namna ambavyo marehemu Dr. Reginald Mengi ameweza kugusa maisha ya walio wengi, ameweza kugusa sekta mbalimbali. Tukizungumzia kwenye swala la viwanda, nilikuwa nimesalia hapo. Tutafahamu kiwanda cha maji kadhalika na vinywaji baridi kwa ujumla wake kimekuwa kikitoa ajira kwa Watanzania ambao wamekuwa wakinufaika na viwanda hivyo, nao kwa pamoja wamekuwa wakishuhudia yale ambayo wameweza wakaona kwa upande wao wameguswa. Tumeweza kufuatilia na kusikia kwa namna tofauti tofauti, kwa nyakati tofauti tofauti wakielezea, lakini vile vile tumeweza kusikia wazee nao wakimzungumzia. Unaweza ukapata picha,
Ngoja ngoja, kuna umati wa watu, ngoja endelee, kuna umati wa watu.
unaweza ukapata picha, unaweza ukapata picha ya jinsi ambavyo wazee wanazungumza, watoto nao vijana kwa maana yake wanazungumza, kwa kila mmoja anazungumza namna ambavyo alivyomfahamu na ameguswaje moja nyingine. Sasa hapo unapoona picha hiyo tunavyotazama sasa hivi tunakaribia kwenye boma hapa ni kituoni, kuna idadi kubwa ya watu. Nikwambie tu mtazamaji wa ITV, katika maeneo ambayo tumepita yalikuwa ni maeneo ambapo nyumba makazi ya watu si karibu sana, lakini hapa ambapo kuna makazi ya watu unaweza ukaona idadi ya watu wakiwa wamebeba wengine majani, kwa maana wakipunga la, unaweza ukashuhudia wamesogea barabarani. Lengo kubwa ni kuweza kushuhudia mwili huu wa mpendwa wetu Dr. Reginald Mengi ukiweza kupita hapa.
Na mtazamaji wa ITV na msikilizaji wa vyombo mbalimbali vya habari, bado tuko katika matangazo moja kwa moja kuweza kushuhudia tukio la kusafirisha moja kwa moja mwili wa Dr. Reginald Mengi ambao hivi sasa anakwenda Mkweseko, ambapo ni takriban kilomita 39, na Benjamin Mzinga yuko katika msafara huo, na ikumbuke kwamba tumejiunga na vyombo mbalimbali vya habari.
Naam, Kapalatu, unapoendelea kuongea, ninaona wananchi katika eneo hilo bila shaka bado wako Boma.
Mpayo. Ni idadi kubwa ya wananchi.
Wananchi wamejitokeza huko kwa wingi barabarani, wamesogea na kwa heshima, na ninaona pia gari ambayo imebeba mwili wa mpendwa wetu Dr. Reginald Abraham Mengi imepunguza mwendo ili bila shaka ni kutoa fursa kwa wananchi hao kusogea. Naona kuna wanafunzi pia.
Idadi kubwa ya wanafunzi pia.
Kuna wanafunzi pia wamekaa upande huu wa barabara na mwingine wakiwa tayari kupokea, bila shaka kushuhudia na kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa mpendwa wao. Kumbuka ulizungumza hapo awali Juma juu ya ukuaji Wa elimu katika mkoa wa Kilimanjaro. Wanafunzi wamejitokeza na Dr. Mengi pia na mchango mkubwa katika shule mbalimbali mkoani humo.
Shule mbalimbali,
Bila shaka ni heshima kwake pia, wananchi wamejitokeza, wanafunzi kwa ajili ya kupokea mwili wake.
idadi kubwa. Watu ni wengi, watu ni wengi mpaka wamejipanga pembezoni kwa lengo la kuweza wakati mwingine falsafa anasema kuona ni kuamini.
Naam,
Wanajaribu kushuhudia hivi ni kweli Dr. Reginald Mengi ambaye alikuwa ni mfadhili na mwezeshaji wa shule mbalimbali za sekondari na msingi katika maeneo mbalimbali, wilaya mbalimbali za mkoa wa Kilimanjaro. Dr. Mengi alikuwa ni mfanyabiashara kawaida tu, hakuwa mwanasiasa, alikuwa ni mwananchi mjasiriamali, alikuwa lakini na moyo wa kujitolea na amesaidia sana maendeleo makubwa katika swala zima la elimu. Na hivi karibuni alitoa takribani fedha nyingi kuweza kukarabati shule mbalimbali ikiwemo shule za watu maalum, wenye watu wenye ndugu zetu wenye uhitaji maalum, wale wenye ndugu zetu wenye ulemavu kule mkoani Kilimanjaro.
uhitaji maalum.
Kwa hiyo ndo msafara huo unazidi kusonga mbele na mpaka mwenyekiti anafariki.
Pale, pale ni kama wamesimama pale Juma Kapalatu.
Kama amesimama kuna jambo linafanyika. Umepunguza spidi kidogo.
Punguza moyo.
Hawajasimama, umepunguza spidi kidogo.
Sawa.
Na mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya IPP mpaka anafariki dunia alikuwa ni mwenyekiti wa wamiliki wa vyombo vya habari hapa nchini Tanzania, MOATI, na cheo kile amekaa nacho kwa muda mrefu mpaka anafariki, labda kulingana na busara zake. Tunazidi kusonga mbele. Naam, kama nilivyozungumza kwamba tumejiunga na vyombo mbalimbali vya habari ikiwa ni pamoja na ndugu zetu wa jirani hapo Clouds FM. Clouds FM, nadhani tuna mtangazaji kutoka Clouds anaitwa Bwana Hassan. Clouds FM, Bwana Hassan kutoka Clouds, tuko nawe hivi sasa. Naona msafara umesimama kidogo pale, kuna vilio.
Ndio.
Kuna Hassan, hebu tuambie nini kinaendelea.
Hassan Goma, Hassan Goma.
Halo?
Bwana Hassan. Bwana Hassan, hebu tuambie nini kinaendelea hapo.
Halo?
Kuna msafara umesimama kidogo, vilio vimeanza kutokea, watu wanalia.
Juma Kapalatu, sikusikii.
Bwana Hassan Ngoma, tuko na wewe mubashara kabisa. Hebu tuambie nini kinaendelea hapo. Bwana Hassan.
Halo?
Nakupata Bwana Hassan.
Halo?
Bwana Hassan, tunakupata Bwana Hassan, tuambie nini kinaendelea hivi sasa hapo maeneo ya Boma.
Hapa tuko Boma Ng'ombe sasa hivi.
Ndio. Naona.
Kama ndo kwanza mdau anafungulia televisheni mbalimbali ITV, kwa maana ITV, EATV, Clouds TV, Capital FM, Capital Radio, Capital TV, Clouds TV na wadau mbalimbali, vyombo washirika ambao wameungana nasi sasa hivi. Mwili umefika hapa eneo la Bomang'ombe, wadau wanalia, vilio ni vingi, kila mtu analia kwa namna yake. Kama unasikia kina mama wanalia, wamemwekea maua Dr. Reginald Abraham Mengi akanyage angalau iwe kama ni ishara ya heshima kwa Dr. Mengi. Kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, ITV, EATV, Capital Radio, Capital TV, Clouds TV, Azam na wadau wengine, vyombo washirika mbalimbali, Ayo TV na wadau wengine wengi. Unaweza kuona maelfu kwa mamia ya Watanzania. Kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, tuko eneo la Bomang'ombe hapa ambapo unaona gari iliyo mbele yetu hapa, Rest in Peace. Hii ni gari maalum kabisa VXV8 ambayo imebeba mwili wa mpendwa wetu Dr. Reginald Abraham Mengi. Upo kwenye gari hii. Mama analia, wakina mama wameumia, wanatandika kanga, wanaweka maua kama ni ishara ya heshima. Wachaga wakimpa ishara ya heshima Dr. Reginald Abraham Mengi. Wakina mama hawa wanatamani angalau wapate nafasi ya kumwaga. Kikweli ni vilio, simanzi, majonzi. Tunaona mamia ya wanafunzi wakiwa wamesimama eneo la barabara, ambapo na wao kila mtu anatamani angalau apate nafasi. Kama unaona gari ambayo iko pembeni yetu hapa imebeba mke wa marehemu na watoto twins, Jacqueline Mengi pamoja na watoto wa marehemu wako hapa. Sikiliza mic. Wako hapa wakiwa wana fuatilia matangazo moja kwa moja eneo hili. Kiukweli Watanzania wameumia, wanakimbia. Tumetoka eneo kubwa. Kanga hizi kama unaona hizi kanga ambazo hawa watu wametandika, kina mama wa eneo hili wametandika kanga kwa ajili ya kufuatilia matangazo moja kwa moja. Vaa earphone, vaa earphone. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya hapa, vaa earphone. Unasikia tunachokifanya hapa sasa hivi ni vijana wanalia, kina mama wanaomboleza, watoto Wanatamani angalau kupata nafasi ya kuona mwili wa mpendwa wetu Dr. Reginald Abraham Mengi. Kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, Clouds TV tuko moja kwa moja kutoka eneo hili, ITV, EATV, Capital Radio, Capital TV, Azam na wadau wengine mbalimbali kwenye eneo hili. Watu wanalia, wanaomboleza, wameumia kwenye eneo hili, wanamwambia nenda salama, nenda salama. Dr. Reginald Abraham Mengi ni kielelezo cha mkoa wa Kilimanjaro, ni kielelezo cha Wachaga, moja kati ya wazalendo ambao wamelitumikia taifa hili bila kuchoka. Amefanya kila aliloliweza. Kanga kama unaona zimetandikwa kwenye barabara, akina mama wameweka kanga zao ili angalau Dr. Mengi aweze kukanyaga kama ishara ya mapenzi yao kwake. Lakini pia wameendelea kumwimbia, wanatembea bila kuchoka umbali wowote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunampumzisha. Dr. Mengi amezaliwa mwaka 1942 Machame, ambapo mpaka umauti ulipomkuta mwaka 2019 akiwa Dubai alipoenda kwa ajili ya mapumziko. Kina mama wanalia maeneo haya, watu wameguswa, ni vilio simanzi, vijana wameumia, hawajui wapi pa kuanzia. Bango lile tunaona bango limeandikwa RIP Mengi Shujaa. Vijana wameandika bango hili RIP Mengi Shujaa, wakiwa wanajaribu kuonyesha namna ambavyo uchungu walionao kwa Dr. Reginald Abraham Mengi. Kina mama wanalia, ni simanzi, vilio, majonzi. Dr. Mengi mwili wake umetoka Kilimanjaro International Airport, kama ambavyo nimempokea ndugu yangu Juma Kapalatu kutoka ITV, ambapo vyombo vya habari leo tunaita Media United kwa ajili ya mwenyekiti wa MOAT Dr. Reginald Abraham Mengi, ambaye kwa kweli wadau wanalia, Watanzania wameumia, kila mtu kwa namna yake akionyesha namna ambavyo simanzi, vilio, majonzi, Watanzania wameguswa, kila mtu akijaribu kuonyesha namna ambavyo ameumia na msiba huu wanaondoka wa Dr. Reginald Abraham Mengi. Kwa hiyo kama unafungulia runinga yako sasa hivi, ITV, EATV, Capital Radio, Capital TV, Clouds FM, Clouds TV, vyombo vya habari mbalimbali vimeungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba zoezi la kwenda kumpumzisha mpendwa wetu Dr. Reginald Abraham Mengi linafanyika. Kina mama wanalia, wamelizuia gari eneo hili la Boma, ambapo kiukweli wanasema hamwezi kutunyima haki, kutunyima nafasi ya kumwaga mpendwa wetu Dr. Reginald Abraham Mengi. Wanalia, wanakimbia, wanamlilia, wanamwimbia Dr. Reginald Mengi. Kiukweli Watanzania wameumia, wakazi wa Kilimanjaro wameumia, watu mbalimbali wameguswa. Nini ya kusema zaidi? Namuona dadangu Millen Magese yupo, moja kati ya marafiki wa karibu sana wa dada Jacqueline Mengi, lakini watoto wake twins wako hapa kwenye gari. Kiukweli nchi imezizima, Tanzania inaumia. Dr. Mengi unaweza kumuita unavyotaka, mkulima, mfanyabiashara, mwana viwanda, mwana mazingira, philanthropist, lakini baba, kaka, mwenyekiti, managing director, mtetezi wa wanyonge, baba wa yatima, mlezi wa wajane, unaweza kumuita unavyotaka. Dr. Reginald Abraham Mengi ameyaishi maisha, amekimbia mbio, amemaliza mbio zake kwa ushujaa.
Dr. Reginald Abraham Mengi. Leo hii Dr. Mengi amelala. Jukumu letu ni kuhakikisha tunampa mapokezi na tunampa pumziko la heshima anapoenda kulala kwenye nyumba yake ya milele. Itoshe kusema kwamba Mengi alikuwa ni kielelezo. Kaka yangu Eric Shigongo, Global Publishers, amenicheki hapa akiniambia, Hassan Ngoma, wewe unajua Mengi alikuwa baba yangu. Eric Shigongo wa Global Publishers ananiambia, Hassan Ngoma, wewe unajua nilipokuwa napata changamoto kubwa kwenye media industry hii, nilikuwa nikienda kwa Dr. Mengi, ananiambia twende nyumbani, tunakaa kwenye swimming pool. Ananiambia hiyo uliopata mimi nimepitia mara 10. Kwa hiyo Eric, piga moyo konde, endelea kupambana. Eric Shigongo, Global Publishers mkurugenzi, anasema lazima atashiriki kwenye mazishi ya Dr. Reginald Abraham Mengi, na vyombo vyake anavyoviongoza viko moja kwa moja kutokea maeneo haya, Global Publishers, Global TV Online na wadau wengine wengi, tuko moja kwa moja. Tulimsikia jana Joseph Kusaga, moja kati ya media mogul mwingine ambaye vyombo vyake vya habari vimekuwepo kwenye eneo hili muda wote, amemfahamu Dr. Reginald Mengi miaka 26 iliyopita. Leo na yeye anakuja kumsindikiza baba yake, atakuwepo eneo hili. Nimezungumza na wadau mbalimbali, waendelea kunicheki wakisema wanamlilia Mengi, ni baba yao, kaka yao, rafiki yao ambaye kiukweli hawajui kwamba maisha yatakuwaje bila yeye. Mungu aliyemuinua Mengi atainua media mogul wengine ambao wataguswa na maisha ya maskini na kusaidia wajane, walemavu na yatima. Tupo kwenye msafara, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, ITV, EATV, Capital Radio, Capital Television, Azam, Clouds Media Group, Clouds TV, Clouds FM, Global Publishers, IOTV, vyombo mbalimbali viko live eneo hili. Msafara umekuwa mkubwa, mamia ya watu wamejitokeza. Vyombo vya ulinzi na usalama vinajitahidi kadri vinavyoweza kufanya zoezi liwe jepesi, lakini kiukweli kwa mapenzi ya watu waliokuwa nao kwa Dr. Reginald Abraham Mengi, kazi imekuwa ngumu sana, na kiukweli hatuna nothing less for Dr. Reginald Abraham Mengi. Kazi yetu ni kuhakikisha tunafanya kila tunachoweza kuhakikisha Dr.
Leo kwenye Airtel Money Show tupo na Mama Mangi. Mama Mangi, tupe story ya leo.
Nianzie wapi?
Anzia hapo hapo.
Kuna mtandao unakula hela zangu kila nikituma pesa. Nakwambiaje? Hata nikituma ndani ya mtandao, natuma vikoba, Kariakoo na mwanangu shuleni. Sasa kila nikituma pesa wananikata na ya kutumia.
What?
Hata nikituma 5,000 wanakata. Pesa kiduchu nyingi wanakata.
Mama.
Hii haingii akilini. Unalipa pesa ili utume pesa?
Hebu tumsikilize mtaalam.
Mama Mangi, ni muda wa kutumia Airtel Money kwa sababu kutuma pesa Airtel kwenda Airtel ni bure na hakatwi mtu hapa.
Ni bure? Wewe! Hakatwi.